Bongo Flava nchini Tanzania ni kunikosea heshima. So ukimfananisha mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Alikiba unakuwa umemkosea heshima, lakini pia ukimfananisha mtu mzima Diamond Platnumz na msanii Harmonize ni kumvunjia heshima. So Diamond Platnumz anakiri na kuweka wazi ya kwamba yeye ni msanii ambaye namba zake ni kubwa kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Mziki wake ni mkubwa na umefika mbali, huwezi kumlinganisha na msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Maana siku ya jana ya Januari 28 2021 bana, mtu mzima Diamond Platnumz alikuwepo pale Usafini, nikimaanisha Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch bana, kinachosikika kwenye masafa ya 88.9, na akiwepo pale mtu mzima Diamond Platnumz alifunguka mambo mengi sana ambayo yanahusiana na ishu zake za kibiashara, muziki wake na maisha yake kwa ujumla. Lakini pia moja ya kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz alizungumzia pale ni kukiri na kuweka wazi ya kwamba kumfananisha mtu mzima Diamond Platnumz katika muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania na msanii yoyote ni kumkosea heshima. Na hapa ndo pale ambapo wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba wanamwataki msanii Diamond Platnumz na kumtupia madongo kila kukicha, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akiweka wazi kwamba yeye ni bora kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Diamond Platnumz anakiri na kuweka wazi ya kwamba msanii yoyote ambaye anaamini kwamba ili aweze kuwa mkubwa lazima aingie kwenye bifu na msanii Diamond Platnumz, lakini yeye binafsi anakiri na kuweka wazi ya kwamba hana bifu na msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia amekuwa ni msanii ambaye hata kitukanwa amekuwa yeye hajibu kitu chochote. Lakini pia anakiri na kuweka wazi ya kwamba yeye binafsi ni msanii ambaye mpaka this time amefanya makubwa kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia hata namba zake ambazo zinaonyesha katika mitandao kustream, anaonekana kuwashinda wasanii wote ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So yeye kumlinganisha na msanii yoyote nikimaanisha mtu kama Alikiba, Harmonize na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ni kumkosea heshima. Bana, hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na msanii Diamond Platnumz all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania jana kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi FM. Bana, sikiliza hapa alichozungumza kisha nitarudi.
Alianza kutoka Mavoko, right? Then baadaye akatoka Harmonize, right? Yes. Na nje kumekuwa na story nyingi sana, ni kama vile kuna kushindanishwa au kuna mashindano yapo kati ya Diamond na Harmonize, na hatujui labda chanzo chake ni kipi, lakini story za nyuma zilikuwa ni kwamba ilibidi alipe hela nyingi sana katika lebo. Na watu wengine wakawa wanaona ni kwa nini alipe hizo hela, na kama kulikuwa kuna maelewano hayo ya kisheria mpaka sheria ikabidi ichukue hatua yake, kwa nini hatua ilifikia pale? Na kama vitu viliisha fresh mpaka malipo yakatokea, kwa nini huo mvutano upo mpaka leo? Kwa nini hakuna ile kusapotiana, kupush industry ya muziki wa Bongo Flava uende mbali zaidi, since you two were like, kama ulivyosema, ni family, ambavyo mmeishi, ambavyo mmefanya kila move ambayo ulikuwa unaifanya, hata wakati hii media inaanza, Hamo was very close to you katika kila move and stuff like that. Lakini picha iliyokuwepo nje ni kama vile kuna unaweza ukaita sort of a beef ambayo ipo, na zingine zinaenda hadi katika nyimbo. Kuna line unazisikia unasema kabisa ziko hivi. Kuna post, ukipost kuna comment zikishuka, unaona vitu hivyo hivyo vinaendelea. Na hii inaonekana pia ni picha mbaya, kwa sababu kama mtu ambaye mlikuwa naye ndani na mkamaliza kila kitu fresh, why inaendelea mpaka leo?
Unajua kwambia kitu kimoja kwangu mimi kama mimi kwanza niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, kwa sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawa sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa, Wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka uonekane na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fani wa kusamehe sana. Yaani mtu fani wa, na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo, hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personal sikunjagi yani. Ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utakutaka tuishi hivyo nitaishi na hivyo hivyo. Unataka kuishi kiupendo utaishi kiupendo. Unataka kuishi kiubaya na kuacha na ubaya wako, mimi nabaki na upendo wangu. Nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko hata alivyotoka, nafikiri ashakupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani. Nafikiri kitu kama hicho kama sijakosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia nafikiri akauliza anatakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti anasema I got love for me na nini. Unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sinaga tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu gani. Unajua mwanzo wakati tunaanza ile lebo kwa kina Tale Mkubwa Fella kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana baada ya kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walikuwa dhuluma nao ndio maana kwa tukanwa.
Oh yeah. Eh.
Niliamini wale kwa ni dhuluma.
Mm.
Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine ni kitu tofauti.
Mm.
Kumbe na wao pengine waliishi nao vile vile. Vitokea vitu kama sisi tulikwambia. Lakini ile kunipelekea mimi kumchukia mtoto, mimi sichukui vitu personal. Na ukinitazama kiumakini, mimi sifanyagi vitu kushindana na mtu. Labda mtu tu atokee mwenyewe ataka kulazimisha kujishindanisha.
Yeah.
Kwanza kwangu mimi ni aibu. Ukiangalia tu namba zangu zilivyokaa tu wazi. Yaani mimi ni aibu sana kutokana na shindana na mtu. Yaani nafsi yangu mwenyewe, yaani sina, siwezi yani. Kwa mtu akisema yeye ni mkali kuliko mimi sawa. Akisema anaimba kuliko mimi sawa. Anajaza show kuliko mimi sawa. Yeye ni hivyo vyote mimi sawa, mimi sina hela, mimi sawa. Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ni mkubwa zaidi ya mtu yote. Mimi nataka tu nitoe kazi zangu, watu wazipokee, nataka tu niongeze ajira, vijana wenzangu tuajiriane, tutengeneze, tushikamane.
Yeah.
Yaani tu natamani siku nikifa ili tuonyeshe kwamba jamaa hata alivyokufa alitengeneza mazingira huu na huu na huu na huyu akapata channel ya kufanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Kwa sitaki kuonekana eti ni bora kuliko mtu yote.
Yeah.